Hi everybody, my name is Charlotte Mwavalla, student from Institute of Social Work, Marketing and Entrepreneurship Development. Sasa leo njoo tujifunze jinsi ya kusoma tarehe zetu kwenye application ya Oky. Najua kuna rangi nyingi, lakini rangi zetu obvious ziko tatu ambazo ni rangi ya blue, kuna light blue, dark blue na color pink. Alafu kuna kingine nikiongezea, kuna rangi ya orange. Tukianza na rangi yetu kubwa sana ambayo inatubeba sana ni obvious ni rangi ya pink. Inamaanisha kuwa rangi ya pink ukiona kwa tarehe yako ya Oky ni kuwa kwamba msichana au mwanamke unakuwa katika mzunguko wako wa hedhi. Yaani ni zile siku ambazo unakuwa na heka heka kubeba pedi kwa sana, maji ya moto, ni hivyo. Ukiona rangi ya blue, light blue, ni zile siku ambazo tusizopenda wengi kubeba pedi, tunaseka pembeni. Kuna mtu anauliza, je, dada, mimi kwa mfano tarehe yangu ni 19 afu nilikuwa nataka nipate period kwa mfano ni tarehe 17, nafanyaje? Ni rahisi. Hapa pako ni kalenda yako, unaenda kubonyeza namba 17, niseme ni tarehe 17, afu itakuonyesha taarifa, ingiza taarifa zako za hedhi. Nikibonyeza hapa kutakuja hivi, kuna kidude kinaonyesha yes au no, yani ndio, hapana. Ukibonyeza ndio inamaanisha hiyo siku ndo unapata tarehe zako, unapata hedhi. Ukionyesha hapana inamaanisha ni hiyo siku sio ya kupata tarehe yako ya hedhi. Ingawa kwamba unataka taarifa zaidi kuhusu application ya Oky, hapa hapa kwenye Oky kuna sehemu inaitwa maktaba, yani encyclopedia, ambayo hapa chini kama kuna kitabu fulani hivi unakibonyeza, ambapo utapata taarifa zote kuhusu Oky, yani naumwa tumbo, nifanye hichi, nile vyakula gani ili yani niwe comfortable nikuwa katika hedhi zangu, au kama maumivu yakizidi, ukijisikia vibaya unaweza kumwona daktari. Oky ni ya binti kutoka kwa binti.
Oky Tanzania inamsaidia binti kufuatilia mzunguko wake wa hedhi na kupata taarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi na masuala ya dijiti. Usichelewe! Ungana na mabinti wengine, pakua application ya Oky Tanzania kwenye Google Play au Apple Store sasa kufurahia hedhi salama. Oky ni ya binti kutoka kwa binti.